Nani kachukua sura yangu? Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusuf Abeli Ngahara na imesimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini naitwa Peter Marlesa. Na sehemu hii ya 12 tunaanzia tulipoishia sehemu ya 11. Wakati naendelea kukagua miili ya maaskari, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yangu. Nilitoa na kuangalia nani mtumaji. Cha ajabu ni kuwa sikuwa nimeisave namba ya Zabroni, lakini jina lilitokea Zabroni. Nikaufungua, nao ulikuwa ukisema hivi: mjini akili nyingi, jipange afande yu. Nilipiga kichwa kwa ghadhabu na kuona niliyezidiwa akili na watoto wa mjini. Wakati nataka kujibu ule ujumbe, namba haikuwepo. Yaani jina lilitokeza sawa na vile Tigo au Voda wakituma SMS. Huwezi kujibu na jina unaloliona. Nilishangaa sana. Nikaamuru majeruhi wakimbizwe hospitalini mara moja. Roho yangu iliumia sana kupoteza nafsi zisizo na hatia. Nililaani sana. Nilimlaani sana Zabroni, lakini sikuwa na jinsi. Nilitoka pale nje nikaingia ndani na kutafakari. Nikaona njia pekee ni kufuatilia kwa siri. Nikapanga mipango kadhaa, kisha nikaona inafaa. Miongoni mwa mipango yangu ilikuwa ni kuteua maaskari wasiopungua 4, kisha tumfuatilie kwa siri. Baada ya muda nilitoka nje na kuona tayari zile maiti za maaskari wenzangu zikipelekwa mochwari ili kusubiri ndugu na jamaa kuja kuchukua zile maiti. Nakumbuka Pelis alikuwa ametangulia na Anthony nyumbani. Baada ya taratibu zote kukamilika na baadhi ya ndugu kuchukua maiti za wapendwa wao, tuliwapa vikosi vya kuwasindikiza msibani. Usiku ukaanza kuchukua nafasi yake taratibu. Niliamua kwenda nyumbani ambapo nilitoka ofisini mida ya saa 2 usiku. Niliendesha gari langu huku nikiwa na mawazo sana. Nikafika nyumbani na kukuta Pelis ameandaa kila kitu. Niliwakuta wamekaa sebuleni na Anthony wakicheza michezo mbalimbali. Baada ya kuingia ndani na kubadili nguo, nilitoka. Pelis ameandaa chakula na yeye pia kukaa ili tule. Nikashangaa na kuamua kumuuliza, ulikuwa hujala? Akajibu, ndio, nilimwandalia Anthony tu, mimi nilikuwa nakusubiri wewe. Moyo ulilipuka kwa furaha. Nikamwambia asante sana kwa kunijali afande. Mara akabadilika uso akaonekana kukasirika. Nilijua ni kwa sababu nimemuita jina la afande. Nikamwambia nakutania tu Pelis wangu. Kusikia vile akafurahi kidogo, kisha tukara. Alikuwa akinilisha mara kwa mara. Alinikumbusha maisha ya ndoa ya mke wangu kipenzi. Wakati tunaendelea kula, mara simu yangu ikaita. Nikaipokea na kusikia kuna watu wako pale hospitalini wanataka kumuua mkuu wa kituo. Nikamwambia Peris, hebu mwangalie Anthony hapa narudi. Nikaingia chumbani na kuvaa nguo za kazi, kisha nikaanza safari. Nikiwa njiani nilihisi kitu. Kwanza kuna gari ilikuwa mbele yangu, niliitilia mashaka kuwa ni ya maadui. Pia gari ya nyuma nilikuwa nimegundua kuwa si ya watu wema. Nilitamani kuwapita lakini ilishindikana. Mara yule wa mbele akasimamisha gari kwa ghafla. Kwa kuwa nilikuwa jirani sana na ilikuwa ghafla, hivyo nikamgonga kwa nyuma. Nilijigonga kwenye usukani na vioo vilivyopasuka vikanichoma usoni na kichwani. Lile gari la nyuma likasimama na watu wawili mbele na wawili nyuma. Sikuwa nawaona vizuri kutokana na maumivu. Walikuja dirishani kisha wakapasua kioo cha dirisha. Walikuwa wamevalia suti nyeusi. Kisha wakatoa chupa fulani wakaifungua na kunimwagia. Nilihisi kama mtu anakata ngozi kwa kiwembe kikali mno. Niliinua kichwa na kumwangalia, wakanimwagia usoni kwa uzuri. Nilikuwa kama ninayehisi maumivu ya moto mkali sana. Kisha wakatoweka, sikujua nini kiliendelea hadi hapo niliposhtuka nikiwa hospitalini. Nilikuwa nimezungukwa na madaktari wengi sana. Swali la kwanza nikauliza, mkuu yuko wapi? Wakanijibu, tulia kwanza, vipi hali yako? Aliniuliza daktari mmoja, sielewi mke wangu yuko wapi? Nilikuwa naongea vitu nisivyovielewa. Basi wakasema hebu lala tena upumzike. Nikasikia na kulala. Nilikuja kuzinduka tena baadaye, hapo akili ikiwa imerudi sawasawa. Nikaanza kuhisi maumivu makali usoni na kifuani. Nilipotaka kujigusa nikaona nimezungukwa na bandeji uso mzima. Nilikuwa naumia sana.
Nilikaa pale kwa siku mbili huku Peris akiwa karibu sana. Cha ajabu ni kuwa nilikuwa nikiona maaskari wengine kuja, sikulijali hilo, lakini nilishangaa siku ile Peris anakuja na gazeti fulani la udaku maarufu sana hapa Tanzania. Alikuwa kama mwenye huzuni fulani. Basi alipofika akalipa lile gazeti na kusema, soma hapa yu. Nilipokea na kusoma ukurasa wa mbele. Ukurasa ulipambwa kwa picha zangu mbalimbali na maandishi yaliyokolezwa wino wa njano. Yalisomeka hivi: afisa polisi akutwa kibaka wanawake kanisani, atumia bunduki kuwatishia wananchi wa mfuma na kumkatakata mapanga. Kisha zikaonyeshwa picha nikiwa na bandage. Zaidi zilionyesha nikiwa uchi na baka wanawake kanisani. Kiukweli picha zilikuwa ni zangu, lakini mbona mimi nilikuwa hospitali? Majibu ya daktari ni kuwa nilimwagiwa tindikali hatari sana. Sasa hili la kubaka limetokea wapi jamani? Mbona sielewi? Hali yangu ilikuwa si nzuri. Niliumia sana kuona naandikwa vitu visivyo vya kweli. Nilitamani kuinuka kumfuata mwandishi nimtie adabu, lakini ningetokaje tayari nina tindikali mwilini. Wakati na tafakari nifanye nini, angalia daktari ambaye alikuwa amevaa kofia iliyomziba usoni asionekane. Peris, naomba nipishe mara moja. Akatoka. Na alipotoka yule daktari akaandaa sindano yenye dawa, kisha akanisogelea karibu. Mara akaniziba mdomo, kisha akatoa kofia. Mungu wangu, sikuamini nilichokiona. Pia nilipoangalia sindano kwenye bomba mle, ile dawa iliyoingizwa kwa uzoefu niligundua ni sumu. Mara taratibu akaanza kunisogelea akitaka kunichoma. Sura yake ilikuwa inafanana sawasawa na yangu, mpaka nilihisi najiangalia kwenye kioo. Hakika nilikuwa ni mimi. Akaanza kunisogelea pale, mimi ndiye Zabuloni Makweka. Hakuna polisi aliyewahi kunishinda. Hii ni sindano ya sumu kali sana, unakufa ndani ya dakika 10. Na kuchoma sasa, unaleta vikwazo mjini hapa. Akanidunga ile sindano mkononi, akamaliza na kuichomoa, kisha akavaa kofia na kuondoka zake. Hakika nilizidiwa ujanja. Nilianza kuhisi mabadiliko ya mwili pale pale, kwani nilihisi. Unataka kufahamu nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu ya 13 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nani Kachukua Sura Yangu. Kumbuka, mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mwalimu Yusuf Abeli Ng'ahara, anayepatikana kwa simu namba 0755 68 32 95. Lakini imesimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa mawasiliano 0787 85 84 59, lakini kwa namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Asante sana kwa kufuatilia toka sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya 12. Mungu atujalie uzima ili tuweze kuianza sehemu ya 13. Tunakusudia kukuletea hadi sehemu ya 24. Asante na kwaheri.